Ladies and gentlemen, welcome back to this channel. I'd like to start this session by appreciating you so much for making this channel grow. If you wish to support us, just subscribe to our channel and give this video a like. So, Raila Amolo Odinga was in Migori County, I think on Saturday, for a rally within the Suna East. Now, in that rally, if you are very, very observant, then you must have realized that Raila was welcomed. Mind you, Migori County has always been perceived as Obado's bedrock, despite the fact that it is majorly ODM, but it was Obado's. And that's why Obado had his own party, na alipata governor there courtesy of his own party. So now, there is something that the Suna East, Junet Mohamed, and you know Junet Mohamed has been one of the fiercest or diehard supporters of Raila Amolo Odinga, and going by the history, politics, and going by the statement which he released there, if you're very, very keen, Junet Mohamed reminded Obado, and but first, before reminding Obado, Junet Mohamed talked about those leaders in ODM who went to STATEHOUSE thinking that in STATEHOUSE they would get development agenda. So Junet exposed them and said that some of them, he asked them whether they got those development agendas they were looking for.
Jana mimi nilikuwa bunge siku ya Thursday. Kama mimi naingia ndani, nilikutana na waheshimiwa kutoka Migori hapa ambayo walisema wameenda kutafuta maendeleo. Nikauliza hawa, ehe, umepata nini? Kila mtu anapanua mdomo namna hii. Inapiga hewa. Nikauliza hawa, sasa tufanye namna gani? Kwanza mmoja, sitaki kutaja jina, yeye ameniambia yeye hajatoka kwa chama, yeye bado yuko kwa chama. Nimeuliza huko kwa chama namna gani na ulisema unaenda upande mwingine. So pale watu wameenda watarudi tu, kwa sababu hakuna kitu ambayo iko pale. Wameenda kwa kiwanja ambaye haina mazao. Sasa baba, sisi
And to his dismay, they were all left, they didn't have anything to say. So Junet Mohamed exposed all these rebellion MPs who rebelled against Raila Amolo Odinga. They exposed all of them because all of these MPs voted in favor of the Finance Act, and I think you remember likes of Tom Ojienda in the Senate. So Junet told Okoth Obado, because he said that back then during campaigns, there were a lot of gunshots around there because Junet was campaigning for the ODM governor, but Obado was campaigning for the other candidate. But then Obado's candidate did not win. So there was a lot of gun drama, gunshots all over the two factions fighting for the gubernatorial slot. So Junet's statement, if you're very keen, inakuonyesha kwamba Obado has been kicked out from Migori County politics. So katika hii analysis, ladies and gentlemen, nataka nikupeleke kwa ile video ambayo Okoth Obado alipewa meseji ambayo lazima ilimshtua, meseji ambayo ilimshtua kwa sababu kwa ule mkutano Okoth Obado was not there, but we expected that he was not going to show up because he supports William Ruto. It is one of those people who was selected as CAS, but the matter is still in court. So let us go through this video where Junet Mohamed delivers bad news to Okoth Obado. So just stick by and watch this video.
Hapa pale tunafanya mkutano, mimi nilikuwa naongoza hapa zamani, nilikuwa ofisi ya Municipal Council. Hapo ndio nilikuwa nakaa kama mayor. Na miaka 10 iliyopita ambayo ilikuwa na governor hapa, mimi sijawahi kuja. Leo ndio siku yangu ya kwanza kuingia hapa. Mimi nilipambana na Obado mbaya mbovu, na sio kwa sababu nilikuwa nachukia yeye, ni kwa sababu ya chama ya ODM. Wakati Obado alienda kando kando, tulilimana paka bunduki lilia hapa town siku mzima. Sasa leo sasa kwa sababu governor ni ODM na kila kitu imekuwa ODM na baba ni ODM na mama ni ODM, tukasema wacha tukuje sasa tusherekee hapa. Si namna hiyo? Kama bado ingekuwa mambo ya bado saa hii ungesikia risasi inalia hapa tu barabarani. Tungepambana na yeye tu.
Sasa baba, karibu sana hapa Migori ni bedroom yako. Hapa ni ODM. Na hapa tutakaa kwa ODM.
So you've listened from that video when Junet talks about the gun drama. Also, when Junet talks about the MPs who thought that by going to STATEHOUSE, they would get development agendas. They didn't. They didn't get any projects. And then one funny thing is that some of them say they want to come back to ODM. But I don't know, but I'm very sure, because what Edwin Sifuna said previously is that these people who defied against ODM hawatapata tiketi. Ile tiketi ya ODM hawataipata, meaning they will have to suffer on the ground. So I personally think William Ruto politically buried these people. Because let's be honest, ladies and gentlemen, in 2027, UDA will not have umaarufu kama vile sahi. In fact, umaarufu wake unaenda chini because Kenyans are now making fun of UDA. So if in 2027 ikifika, these people are, if they are denied a ticket, na by that time watakuwa hakuna agenda wameleta ya maana ya development, kwa sababu hata walipoenda STATEHOUSE they ended up losing popularity on the ground. Think that they will get any development from the STATEHOUSE, hawatakuwa wamepata. Pili, watakuwa na shida ya kupata tiketi ya chama, itawabidi waende independent, na wakisema wanasimama na UDA wataanguka vibaya, kwa sababu UDA nayo itabaki tu Rift Valley. Hiyo ni ukweli wa mambo. Mimi nasema tu kweli kwamba hiyo ni kweli. Kwa sababu Mount Kenya sasa hii UDA ni shida. Ndio maana unaona kwa last time, if you are very keen in Nyeri County, because hapo ndio kuna ile headquarter ya Jubilee, no, I mean ya UDA. Hapo Nyeri County, Governor Kihiga alisema kabisa kwamba yeye pesa yake kwanza haitakatwa ikiwa ofisi ya UDA ile kwa Mount Kenya inadhulumiwa kiasi kile. Basi kama ni hivyo, wamesema kwamba basi pesa yake atakuwa analeta direct kwa ofisi watu wakunywa chai. Akaja akasema kwamba ili swala la kuwa na two deputies haitawezekana. Maana unaona kwamba saa hizi election ya UDA imepelekwa mbele na hawaja specify ni lini, lakini wamesukuma tu mbele. I think the fear ni ile fallout, the fear ni ile ya fallout, kwa sababu if that election takes place, Malala will lose. There will be a major fallout because there are people who did not secure jobs, but they want to have a say in UDA. They will lose out. If they lose out on that, they will decamp to other parties because they have not benefited. If you take, for example, someone like the Bahati Member of Parliament, Ngunjiri, the former Bahati Member of Parliament, would you say that I'm enjoying UDA? So people like Okoth Obado na wale rebellion MPs ambao nafikiri Okoth Obado aliingia UDA, wale rebellion MPs ambao wanafikiri kwamba watapata tiketi ya UDA ndio wapate kuwa re-elected, they will all suffer a huge blow. That's the reality. So Junet Mohamed has exposed all of them. Akauliza kuna nini mmeleta kwa ground? I don't know if you've been observant on Felix Oduor, Jalango, if you've been very keen on him. He does not associate himself much with William Ruto and with ODM. He tries to pretend that he's a neutral person, probably trying to pretend he's an independent candidate. Because to be honest, ladies and gentlemen, kimeumana. Sometimes back there, when William Ruto called MPs to come to STATEHOUSE, he called only the UDA MPs. In that meeting, I could not spot Sabina Chege, Kanini Kega, Adan Keynan of Jubilee. They were nowhere because they are not in UDA. When William Ruto went to Mount Kenya, there was a meeting of UDA. Again, in that meeting, these other leaders were not there. Why? Because they are not in UDA. So the message is being delivered to them now that since you rebelled against Azimio na ODM, nyinyi hamna nyumba. Nyinyi ni kama political orphans. Hamna mbele, hamna nyuma. And Junet is exposing them in that video which I've shared. Ladies and gentlemen. Well, I'd like to rest my case there, but perhaps if you have your own divergent opinion on what Junet Mohamed has said, kindly go below the comment section and tell us what you think Or if you agree with Junet Mohamed kwamba hao watakiona, also go below the comment section and tell us. Now, to those people who are not subscribed to this channel, I'd like to kindly request you to subscribe to this channel and give this video a like. And to those who've supported us by subscribing, liking, or sharing our videos, I want to say here that I'm forever grateful for that support, because without you, this channel cannot grow. So until you catch up again, stay safe and stay blessed.